Anatoka wapi? Hebu niambie nini na nini iko hapa hivi? Nini na nini iko hapa hivi? Naomba kuandika jamani. Nini na nini iko hapa hivi? Hebu Waibrania 9:3. Waibrania 9 mstari wa 3.
Waraka kwa Waebrania 9:3 inasema
Naam. Yes. Naam.
9:3, na nyuma ya pazia la pili
Ndio hiyo.
ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Safi. Chetezo cha dhahabu, sanduku la agano. Safi, twende. Ehe. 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 Safi. Ni langu linatoka kwa kopo la mana. Manake unapoangalia dunia vile tunaenda hatuendi vizuri. Lakini kabla hayo, wacha tupate ombi. Tunaomba utulivu. Haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ulitakalo ulitende Baba. Kuwa nami, ninenapo nisinene ya kwangu, ninene ya kwako. Kipindi kilicho ninachokiendesha cha sermon, nitie maneno yako mdomoni nisije nikasema ya kwangu. Sifa na shukrani zikurudie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Haya, waraka wa tatu wa Yohana 1:3 na 2 nasemaje? Waraka wa tatu wa Yohana.
Waraka wa tatu wa Yohana, 3 John
Naam. Yes.
chapter 1 verse 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote,
Mpenzi. Kwanza tunaomba Mungu anasema ufanikiwe katika mambo.
mambo yote, na kuwa na afya yako
Ehe. Kwanza Mungu anakuambia uwe na afya namna gani?
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Msomaji, twende polepole. Mungu anasema uwe na afya,
Kuwa na afya yako,
ina maana uwe na afya nzuri, si ni kweli?
ndiyo,
Unajua pasipo afya Mungu hapewi sifa. Mungu analaa. Yaani hapo ndo tunafika tunamtukuza shetani. Na mahali penye kuna afya Mungu anatukuzwa. Ehe, maliza andiko.
kama vile roho yako ifanikiwavyo,
Kama vile roho ifanikiwa ifanikiwavyo.
ifanikiwavyo.
Haya, twende kitabu ni cha Luka 17. Kuanzia 26 mpaka 28. Kuna kitu nataka kuunganisha hapo hivyo na matukio yetu ambayo tunaishi.
Luka 17:26.
Mpaka 28 nasemaje?
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
ndizo hizi tunaishi. Ehe.
Walikuwa wakila na kunywa,
Mwanzo walifanya nini?
walikuwa wakila na kunywa,
Walikula na kunywa. Hapo ndo point yangu iko. Tuendelee.
walikuwa wakioa na kuolewa,
Kuolewa, kuoa, kuolewa na kuolewa, hiyo tutakuja baadaye.
hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Twende. Tuendelee chini.
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
walikuwa wakila na kunywa,
pia tunafananishwa siku za Nuhu na siku za Lutu. Siku za Nuhu walikula na kunywa.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Kidogo msomaji, siku za Nuhu walikula na kufanya nini?
walikula na kunywa,
Walikula na kunywa. Ehe, Sodoma na Gomora walifanya nini?
walikula na kunywa,
Ehe, tuendelee.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Walinunua na kuuza. Ehe.
wakipanda na kujenga.
Wakipanda na kujenga. Nadhani hata nyinyi ni mashahidi. Katika roho ya unabii tunaambiwa kwa enzi hizo za Nuhu na siku za Sodoma na Gomora, hizo ndume zilianza kula nyama. Niko hapo, siko kwingine. Hilo ndio somo langu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Manake afya vile inachezewa sasa hivi haistahili kabisa. Manake shetani anajua akishashika tumbo ametuwahi. Wacha tusome katika roho ya unabii. Dan, kuwa tayari.
Naam.
Counsels of Dad CD.
373.1. 373.1. Hiyo ni roho ya unabii. Kwa wenye ni wageni, hiyo tunatumia roho ya unabii na Biblia.
Inasema
Twende.
Counsels on Diets and Foods 373 paragraph ya kwanza.
Twende.
God gave our first parents
Teremka ya chini. The people. The people who.
inasema the people.
Yeah.
Inasema paragraph ya pili, 373 paragraph ya pili, the people who lived before the flood ate animal food.
Twende. Kidogo. Walikula nini?
Animal food.
Animal foods. Ina maana hata animal foods zamani. Ina maana hata kipindi chenye tunaishi sasa hivi kimelinganishwa na kile kipindi. Unajua kipindi chenye tunaishi sasa hivi, kwa kusema ukweli, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa afya, mimi ni mfuatiliaji mzuri tu na naona matokeo. Yaani kama mwenyewe unafaa unajipenda kabisa, mwanzo kabisa ondoa nyama mezani. Ni kwa sababu tutaziona na vitu vingine ambavyo hata mimi nimejipata ndani, lakini sasa mahali penye imefika nitavisukuma kando. Mahali penye imefikia nitavisukuma, manake nyama nimesukuma kando, na kuna vingine pia nimesukuma kando, na kuna kimoja ambacho sasa ndio kimebakia na sikuwa najua kusema ukweli, na hicho sasa nataka nikisukume kando ndio nione hapo hivi.
Hujawacha chai.
Haya, endelea.
The people who lived before the flood ate animal food and gratified their lusts until their cup of iniquity was full, and God cleansed the earth of its moral pollution by a flood.
By flood.
Imetosha hapo hivyo. So tumeona ndume za kwanza zilikula nini? Nyama before wakati.
Nyama before.
Na ukichunguza vizuri, unajua nyama ni chakula cha ngapi? Nyama ni chakula cha tatu kama sijakosea, si ni kweli?
Ah, tatu.
Nyama ni chakula cha tatu. Na ukichunguza vizuri, haikuwa jibu la Mungu mwanadamu ale nyama. Haikuwa kabisa. Kilichotuma tu kianguke mwanadamu vile aliingia dhambini wakati wa flood, ndiye aliambiwa afanye nini? Ale nyama. Ni kweli au nimekosea jamani? Nikikosea naomba kukosolewa, hata kama tuko sama. Mimi pia ni mwanadamu. Hicho ndicho kitu ambacho kilituma mwanadamu ale nini? Ale nyama. Na vile alivyokuwa kila nyama walipewa mwelekezo. 3:17 Walawi. Walipewa mwelekezo wa kula. Sasa siku hizo mwelekezo vyote vimewekwa sufuriani, na nitawaonyesha mahali penye tunachemshia. Maana kitu cha kwanza mauti inapikiwa sufuriani. Tutasoma hilo fungu. Twende 3:17.
Mambo ya Walawi 3:17, neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote.
Neno hili litakuwa ni amri ya nini?
Amri ya daima ya kwamba,
Daima. Twende. Ya kwamba
oh, samahani, katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa,
ndani ya nyumba zenu, twende, hamtakula mafuta wala nini.
wala damu kabisa.
Siku hizi ndume ikienda bucha linasema nikatie wapi? Hapo kuna nini?
Mahali kuna mafuta.
Hapo kuna mafuta. Mama umepita daladalani au ndume wakati zinatoka mjengo, ndume imeshikwa kweli kweli, inasema nikatie mtura. Kwanza unajua nini kinaunda mtura? Mtura ni damu na vitu vingine hata haviwezi weza kuelezeka hapa hivi. So, huko hivi. Hebu kwanza nisomee ni Zaburi 55 verse 23. Tutaenda tusome roho ya unabii.
Zaburi 55 mstari ni wa 23.
Safi.
Nawe ee Mungu utawatelemsha walifikie shimo la uharibifu,
Nawe ee Mungu utawateremsha. Sikiza vizuri. Walifikia shimo la twende
shimo la uharibifu, watu wa damu na hila
watu wa damu na nini?
na hila, hawataishi nusu ya siku zao.
Si tunajua miaka tunafaa tuishi 70.
Ndio
Sasa we niambie, kama utafika 70 utafika miaka mingapi? Hata hiyo 35 itakuwa ni shida.
utaishi 35.
Yaani itakuwa ni shida. Leo hii ukipata kijana wa miaka 30 ukimwangalia tunaweza sema kuna wajukuu 6 hivi na kwenda mbele. Ni kwa nini? Sababu vile anakula haistahili. Na hii haswa imeingia kwa vijana. Hebu nisomee Isaya 55 verse 2.
55 verse 2. Tuone nini kiko hapo.
Isaya.
Vijana wengi ndio wameingia hapo. Isaiah 55 verse 2.
Kitabu ni Isaya 55 mstari wa 2.
Safi.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Kwa nini kutoa pesa kwa kitu ambacho si nini?
si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Haya, twende. Yaani unaweza kuta ndume kabisa inakula mwezi pesa. Kitu cha kwanza tu imeweka kwa akili yake ni sigara packets. Hicho ndio kitu cha kwanza kiko kwa akili. Kitu cha pili ni kachane mogoka. Zaburi ngapi hiyo? Zaburi 106 kama sijakosea. Zaburi 106 kama sijakosea. 106 Psalms
106 mstari ni wa
14.
20, mwalimu.
Safi, twende.
Inasema wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani.
Ehe. Wakaubadili utukufu wao kwa mfano ng'ombe mla nini?
Majani.
Leo hiyo ukitembea tu mlolongo pale, ukifika mtoto hayuko, ukisonga tu juu kidogo mpaka sijui place gani hapo hivyo, hiyo ni mogoka tu iko tu hapo hivyo. Ni kwa nini? Wameamua kubadili Mungu chenye Mungu alisema tule hivi, wao wanasema rasha sivyo. Lazima tule kama ng'ombe. Na unajua hata mbuzi, huwa anajiuliza swali sana. Hivi ukia chakula cha ng'ombe, ng'ombe atakula nini? Ule chakula cha ng'ombe, ng'ombe atakula nini? Ndio wanadamu wa leo. Okay, wacha tusome roho ya unabii. Nisome Ministry of Health. Chani search hapa hivi. Na watu wa greenhouse. Poleni sana ndugu zangu na dada zangu. Ministry of Health 166.4.
Ngapi?
166.
Ministry of Healing
Yeah, Ministry of Healing 166.4. Ministry of Healing.
inasema, topic ni Saved by Hope.
Safi.
166.4 inasema hivi: It is always humiliating to have one's errors pointed out.
Twende. No. Wacha niangalie. Kuna nini nzuri hapo hivyo sana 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 sana. Kuna pointi nzuri sana hapo hivyo. Soma hii hapa hivi. Hiyo ya kwanza, our body. Waambie ni ngapi?
Inasema 166.1 inasema our bodies
Twende. Our bodies, miili zetu
are built up from the food we eat.
are built up from the food we.
We eat.
Ukila kipumbavu utakuwa kipumbavu tu. Na ukila kipumbavu siku zote unafikiria kipumbavu. Huo ndio kweli. Yaani kwa lugha rahisi, hebu soma Wakorintho wa kwanza 10:31 inasemaje?
Basi mlapo au mnywapo au mfanyapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au mnywapo, twende tufanye yote kwa utukufu wa nani?
Utukufu wa Mungu.
Ina maana kila kitu chenye unakula jiulize kama kimefanya nini? Kina utukufu.
Inapeana utukufu kwa Mungu.
Mwanzo 1:29.
1:29, kitabu ni cha Mwanzo.
Safi.
Inasema Mungu akasema,
Mungu akasema.
1:26 9 inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
1:29 Mwanzo. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
ulio juu ya uso wa nchi wote pia, twende, na kila mti.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Safi sana, hatari sana. Leo tuna matunda ya GMO yametolewa mbegu. Labda tu niwapee kiu, labda tu niwafanye uchunguzi ambao nimechunguza. Vyakula vya GMO vinafanya mtu anakuwa kwa haraka. Yaani kwa lugha rahisi vinafanya mtu anaenda chini kwa haraka. Yaani uwe haraka, ufe haraka. Usifike miaka ambayo yenye Mungu amekusudia. Leo hii wacha niingie ma supermarket. Tukienda katika supermarket nyingi kuna mboga ambazo zimewekwa hapo hivyo. Na hapo Kuna chakula nyama, sijui whatever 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 nyingi tu. Kwa wenye mnanifuatilia kwa YouTube, hiyo clip nimepost. Kiukweli ukiangalia kama uko na utu, huwezi dhubutu kwenda ndani ya supermarket kununua chakula. Yaani huwezi. Huwezi enda ukanunua nyama na huwezi enda ukanunua mboga za huko ndani. Yaani ni hatari sana. Nilikuja kugundua kuwa kuna mpaka dawa ambayo inawekwa kwa mboga, zinasafiri zinakaa green. Mboga tu ikiwekwa tu hivi mboga inakuwa tu green. Ndizo hizi ambazo zimechozwa kwa greenhouse. Nyingi tu ndio zimejazwa kwa greenhouse na ambazo watu hawajui. Supermarkets. Kuna mwanamtafiti mmoja wa KTN kama sijakosea, aliamua sasa kuingia ndani kufanya utafiti hizi vitu za supermarket namna gani, haswa nyama na mamboga mboga. Alipeleka mpaka mahali penye hiyo chemical inanunuliwa, vile hiyo chemical inakuwa mix na nyama. Hiyo nyama kiukweli ukiangalia utasema ah, hiyo inatoka butchery saa hizo, lakini sivyo. Ni nyama maybe imekaa wiki na wanaipaka dawa inarudi kuwa normal. Na hiyo dawa wanakiri kabisa, wanasema hiyo dawa inasababisha kansa. Laiti tungelikuwa na projector hapa hivi. Unajua nina vitu nyingi hapa hivi. Tuombe Mungu atufungulie njia tu na projector. Mngeangalia tu hizi. Kiukweli mngesema kweli mahali penye tunaishi ni mahali pabaya sana. Namba mbili, mahindi ambayo tunanunua. Haya mahindi tunanunua hapa hivi. Mengi yako na kitu tunaita toxins. Wangapi wanajua sumu? Toxin. Wangapi wanaijua? Toxin. Sumu nyingine hatari sana. Yaani inakula slow but sure. Haina slow but kubatisha, slow but sure. Hizi mahindi tunanunua hapa mpaka nikafika mahali nikajiuliza, ndio kweli mimi ni mwana matengenezo. Sasa iweje sasa ifikie mpaka hapa hivi? Lakini nikarudi nikasema Mungu apewe sifa, kwa sababu lazima maandiko yatimie. Afya zetu zimekuwa zikichezewa sana. Same same tuje kwa samaki. Samaki. Kuna vidonge ambavyo samaki anapewa. Kasamaki kakiwa kadogo tu hivi, ukikaangalia tu hivi, kakikaa baada ya wiki tu hivi, wiki mbili, ni samaki bonge sana. Yaani zimekuzwa kwa chemical. Tuje kwa kuku. Kuku wa grade. Hapo sasa ndio hakuna kuongea sasa. Hapo ndo kuna mambo na mambo na mambo na mambo. Mwanzo vyakula vyenye vinakula ni sumu. Pili, hewa yenye na zinavuta ni sumu pia. Mahali penye zinalala pia sijui zinawekewa nini. Huyo kuku nilipokuwa nikifanya utafiti wangu kibinafsi, Mungu ni wa ajabu, nilipatana na jamaa mwenye anafanya tu kazi kwa akaniambia hao kuku maybe ukienda kufungua mlango hivi kama hawatarajii. Si unajua kuna vile mlango unalia. Kuna wenye wanashtuka wanakufa. Yaani kwa mshtuko tu yani. Wanashtuka wanakufa. Kwa nini? Madawa ambazo zimelishwa. Na hao ndio tunauziwa hapa Mlolongo hapa hivi. Nakuta ndume imetoka mjengo imechoka inasema asiendi kupika. Ni kikalio ya 150. Unaenda unakatakata, unaenda tu unachemsha, unaweka kwa tumbo. Yaani mwenyewe ujirumii namba moja. Umetoka kazi ngumu, alafu unakuja kujiua. Hiyo ndio dunia tunayoishi kwa sasa hivi. Kipindi ambacho tunaishi sasa hivi ni kipindi ambacho chezea afya. Ukichezea afya basi wewe huna lako. Mbona nasema hivi? Hivi nikisema hapa hivi huwa yani sijui niseme namna gani. Maanake mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwa dunia, kiukweli kama ni mwangaliaji mzuri kabisa na kama ni mtafiti mzuri kabisa, mahali penye shetani amefaulu sana ni tumbo. Tumbo ndio shetani amefaulu. La pili anaelekea kufaulu shoga. Asilimia 95% za nchi zimekubali. Mitano tu zimebakia. Yaani 95% zimekubali. Asilimia 5 peke yake ndio zimebakia. Hii dunia ambayo tunaishi. Matukio ambayo yanatukia sasa hivi. Unajua, huwa nashukuru Mungu sisi ni wajumbe wa wakati. Hebu nisomee Efeso 5:15. 5:15.
Katika kitabu cha Waefeso
5:15.
5:15.
Twende.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima,
Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na nini? Twende.
bali kama watu wenye hekima.
Bali kama watu wenye nini?
Wenye hekima.
Wenye hekima. Kwa lugha rahisi, kama usomi kitabu kinaitwa Biblia, ndugu yangu, kupotezwa ni haraka sana. Lazima pia kwa watu wenye hekima.
Usiwe mtu tu kwamba kila kitu ni ndio, kila kitu ni ndio. La. Lazima tuchunguze. Dada, hebu nisomee hapo hapo ya unabii. Teremka chini kidogo. Ama acha nikupe yangu usome. Hiyo hiyo Ministry of Healing.
Inasema
Twende.
166.4.
Naam.
Inasema grains, fruits, nuts and vegetables
Grains, fruits, nuts and vegetables. Simama kidogo. Hizo vitu tumetajiwa hapo hivyo ni vitu ambacho kiuhakika ukila, yaani kama ni mtu wa kawaida utahisi njaa haraka sana. Kama ni mtu ambaye bado hujaadapt kula kwa haraka, yaani kula matunda. Unajua mimi naweza kula matunda na nikae. Naweza kula tu matunda na nikae. Na nitaka tu vizuri, nitafanya kazi vizuri. Tuendelee.
constitute the diet chosen for us by our Creator.
At the
The diet chosen for us by our Creator.
yaani Mungu ndiye aliweka namna gani? Mungu aliweka tick. Si mwanadamu aliweka tick.
Alituchagulia.
Ndio vitu ambavyo sisi tuliachiwa. Hatukuachiwa nyama. Na ukisoma vizuri kuna kikundi kililianga nyama kwa Biblia na kilipewa na Mungu, hiyo hasira yake iliwaka akaliwaangamiza wote. Tuendelee.
These foods
These fruits.
prepared in simple and natural These foods prepared in as simple and natural a manner as possible are the most helpful and nourishing.
At the most,
Helpful and nourishing.
labda tu nikwambie kitu kimoja, ndugu zangu ambao mnaniangalia. Ukila matunda na ule na mboga vizuri, kikweli kitu kinaitwa ugonjwa hautauona mwili wako. Huo ndio kweli. Ukila matunda, hata kwa lugha rahisi, ukiconcern Biblia vizuri, ufuatilie ya amri za ulaji, kitu kinaitwa magonjwa utakiona. Huo ndio kweli kabisa. Lakini ukijaribu umetoka tu nje kidogo tu hivi, magonjwa kwa mwili yako yote. Nilikuja kugundua kuwa mpaka mayai hayafai kuliwa. Nilishtuka sana. I wonder. Mayai ndio tunapea vitoto vyetu. Dada, hebu nifungulie hapo CD, Council of Diet. Niangalie kwa hiyo nione kama ndio nitapata haraka. Nipe tu yangu. Tusichezee afya wapendwa. Ukichezea afya, shauri yako. Huo ndio kweli. Chini angalie kwa haraka. 81, CD 81.1.
Counsels on Foods and Diets
81.1, tukiteremka tu pole pole.
81.1.
Mahali penye nasema grains, fruits, nuts and vegetable.
Nimeipata ni paragraph ya pili 81.2.
Twende.
Inasema grains, fruits, nuts and vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator.
Grains, fruits, nuts. Twende. Twende.
These foods
This. Twende.
prepared in as simple and natural a manner as possible are the most helpful and nourishing.
Tuendelee tu. Safi.
They impart a strength,
Ehe, ati zinafanya nini?
zinapeana nguvu, and a power of endurance.
Twende. And a power of, yaani kwa lugha rahisi mwili huwezi ukakutawala.
Endurance.
Unajua ukila nyama mwili unakutawala. Hebu soma Ezekieli 24.
And a vigor of intellect, unakuwa mwerevu.
Ndio hiyo sasa. Soma Ezekieli 24. Najua soma Biblia kidogo ndio turudi kwa roho ya unabii.
Ezekieli
Ezekieli 24.
24
Anzia ngapi?
5.
Nataka tuende direct kwenye point sababu ya masaa. Ezekiel, anzia 10.
24:10.
Twende.
Tia kuni nyingi,
Hiyo ni nyama eh? Tia kuni nyingi.
uchochee moto, itokose nyama sana, fanyiza mchuzi mzito mzito, mifupa ikateketee, kisha litie juu ya makaa yake tupu.
Uchochee moto. Itokose nyama sana. Fanyisha mchuzi. Twende. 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 Hebu kidogo. Hebu piga tu taswira uko njaa. Hiyo process utaifuata kweli?
Hauwezi.
Huwezi ifuata. Aha, tuendelee.
Lipate moto na shaba yake iteketee,
Lipate moto, twende. Na shaba yake iteketee, yaani uchafu kwa lugha rahisi, twende.
na uchafu wake uyeyushwe, na kutu yake iteketee.
Twende. Kumbe mpaka kuna kutu. Twende.
Amejidhoofisha kwa taabu
Mwanzo umejidhoofisha, kumbe tena ni taabu.
taabu, lakini kutu yake nyingi haikumtoka.
Twende. Kutu yake nyingi kumtoka, twende.
Kutu yake haitoki kwa moto.
Kutu yake itoki kwa moto. Yaani hata ufanye nini ufanye nini toki. Tuendelee chini.
Inasema, katika uchafu wako mna uasherati, katika uchafu wako mna uasherati.
Twende. Eti katika ehe. Stop kidogo nipeane mfano. Mahali popote kuna pub, mahali popote kuna bar, kumeikosa nyama kweli? Ni swali tu nauliza. Kumeikosa nyama kweli?
Buchari iko hapo kando.
Kucha liko hapo kando. Alafu kando yake kuna nini?
Lodging.
Lodging.
Ni vitu vitatu ambavyo vinafanya nini?
Marafiki.
Ni vitu vitatu ambavyo vinaendana. Ehe, endelea.
Katika uchafu wako mna uasherati, kwa maana nimekusafisha, ila wewe hukusafika,
Ehe. Yaani Mungu alitufanya nini? Alitusafisha, lakini tukaona a. Ehe, endelea.
ila wewe hukusafika.
Yaani kwa lugha rahisi uliongeza maarifa zaidi. Tuendelee.
Hutasafishwa tena uchafu wako ukutoke.
Hatari sana. Haya, twende Council of Diet. 349.1.
Counsels on Foods and Diets 349, paragraph ya kwanza.
Let the diet, endelea hapo hivyo.
349, let
Let the diet. Hapo tu kianzia tu hapo juu. Kianzia tu juu paragraph.
Inasema, let the diet perform.
Ehe. Mpe chombo cha mweka hapo hivyo, mpe mic.
Inasema, let the diet perform be progressive.
Twende.
Wacha nianze. Let the diet reform be progressive.
Twende. Ehe.
Let the people be taught how to prepare food without the use of milk or butter.
Kidogo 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 kidogo. Twende pole pole. Hapo kuna madhara makubwa na najua kwa hapa nana. Eti let's anza vizuri.
Let the diet reform be progressive.
Twende.
Let the people be taught how to prepare food without the use of milk or butter.
Twende. Sikiza. Kwanza ni pili ni bata ni nini hiyo?
Bata.
Mafuta gani haswa?
Hiyo ni
Maana si yote, kuna mafuta mazuri.
ya ng'ombe.
Ukisema mafuta, mafuta ni mengi.
si ya ng'ombe.
Mafuta gani hayo? Unajua lazima kwanza tujibu ndio tusonge mbele. Tusije tukasoma tukose kuelewa. Bata, mafuta gani hayo?
Solid.
Haya, tuendelee.
Inasema, tell them that the time will soon come
The time will soon come
when there will be no more safety in the use of egg, using of eggs,
when? Hebu tuendelee. At the use of?
Egg.
using of eggs, milk, cream, or butter.
Twende. Ehe. Twende. Hatari sana. Hapo tu vile nilisoma tu hivyo kwanza, unajua nilikaa kwa kiti nikasema, sasa tule nini sasa? Tutakula nini? Maana watoto wengi hizi ndio vitu ambazo wanapewa na tumekatazwa tusitumie. Unajua kwa nini tumekatazwa? Sababu ya magonjwa, sio kitu kingine.
Magonjwa ndio lazima tukatazwe hizi vitu zote. Endelea msomaji.
Inaendelea kusema, because diseases in animals diseases in animals
Ehe. Ati because, kwa hivyo ndio maana tumefanya nini? Tumekatazwa. Twende.
is increasing in proportion to the increase of the wickedness among men.
Hey. Nadhani hata nyinyi ni mashahidi. Kiukweli hata mimi ni mfugaji, msinione hivi. Hata mimi ni mfugaji. Mimi pia ni mfugaji. Chenye kinaongewa hapa ni ukweli. Magonjwa ni mengi. Na mimi pia nina marafiki wengi wengi tu wa Kimasai. Wao wananiambia hero bwana. Hero ugonjwa anakuja anavamia mbuzi anakufa anaishi. Hero ng'ombe anakuja, hero ng'ombe anaanguka anguka, hero ugonjwa. Na mbaya zaidi ya kifo mzoga anakula. Wewe niambie ni matokeo yapi yatatokea? Wewe niambie ndio usomee Masai tu hii nini hii kuote. Atakwambia namna gani?
Ni wazimu.
Atakwambia hero wewe kwenda, sisi tumekula miaka nyingi. Na ni ukweli wengi wako wanajua. Lakini japo kuna wachache wameweza kujua ukweli uko wapi. Hero mwenye ameingia shule anakwanga kidogo amechanuka. Samani mimi siingilii wa Masai. No, nimetoa tu mfano. Msije mkasema ati usijua na a. Mimi ni mfano tu nimetoa. Hii ni roho ya unabii. Nina roho nyingi sana za kinabii ambazo zina concern about nini? Chakula. Twende Samueli wa kwanza 14 na 16. 14 mpaka 16, alafu ruko uende 22. Tuone hapo. Tuangalie ndume fulani zilikula hapo. Zikaanza kufanya mambo yenye ifai.
Samueli wa kwanza 14.
Safi,
2:14.
2:14. Safi, soma.
Samueli wa kwanza 2:14 nasema, naye huutia kwa nguvu.
Twende. No, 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 sio hiyo.
Soma 15, 15, 15.
Samueli wa kwanza.
Yes.
Soma verse 15.
Inasema
Tena kabla ya
tena kabla ya kuteketeza mafuta.
Ndipo Eli. Samueli wa kwanza 14. Samueli wa kwanza 14.
Samueli wa kwanza 14
Twende.
14.
2 verse 14 inasema, naye huutia kwa nguvu humo chungu au birikani au sufuriani.
Twende. Samani ndugu yangu, ulikuwa sawa. Samani kwa hilo, nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Twende 15, Samueli wa kwanza 2:15.
15 inasema, tena kabla ya kuteketeza mafuta
Twende. Hapo ukisoma vizuri, kuna ndume zilianza kula nyama hapo hivyo kabla haijanini vizuri. Nimepiga kwenye point direct sababu ya masaa, twende.
huja basi, kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu,
Ehe. Nyama fry ndio hiyo. Tuendelee.
mtolee kuhani nyama ya kuoka.
Sikiza niwaambie. Kuhani ni mtu mgani alikuwa hicho kipindi? Yaani kwa lugha rahisi wacha tutumie jina Elder. Wacha tutumie jina Elder. Wale wazee wenye walikuwa na, yani wazee wenye heshima siku hizo. Makuhani, twende.
Mtolee kuhani nyama ya kuoka,
Nyama ya kuo leo hii tunaita fry, twende.
kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa,
Iliyotokoswa
bali nyama mbichi mbichi.
nyama gani? Haya, twende 22 tuone nini kilitokea.
22 nasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala
Ehe. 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 Twende. Hebu kidogo. Eti na jinsi walivyofanya nini? Walikula vibaya, si ni kweli? Matokeo nini kilitokea?
Walilala na wanawake,
Hatari sana. Ehe, malizia andiko.
na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema la kukutania.
Ehe. Hiyo ni hatari sana. Twende kitabu ni cha Wafalme wa Pili 4:40. Mauti sufuriani. Wake zetu mpo? Naongea na wenye wanapika, mpo jamani? Wanawake naongea na nyinyi. Sikieni hiyo. Twende.
Wafalme wa Pili 4.
40.
Nasema
Twende.
basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Twende. Twende.
E mtu wa Mungu,
Mauti imo wapi?
Mauti imo sufuriani.
Kwa lugha rahisi tunapikia magonjwa wapi? Tunapikia magonjwa sufuriani. Magonjwa hayatoki kwingine, tunayandalia sufuriani. Na hii maGMO yenye mnaona, na hii manyamanyama wa supermarket na mboga za greenhouse, hizo nimepiga kelele sana. Yaani tunaongea kwa kitu ambacho nina uhakika. Nina uhakika 100% mboga za greenhouse si mboga ambazo unafaa ununue ule. Hiyo si mboga namba moja. Yaani unaliongea hadharani. Na kama unaingia supermarket, yaani mimi nakushauri tu ukiingia pale, afadhali ukanunue tu tissue kuliko kununua vitu vingine. Hiyo itakuwa tu sawa. Maana vilivyomo pale ndani si vya kwetu, ni vya watu wa dunia. Yaani nakupa ushauri wa bure. Kama unaenda supermarket, dadangu na ndugu yangu, nunua tissue, ondoka nenda nyumbani. Hivyo tu iko sawa. Ukijidanganya umeenda kununua chakula mle ndani, unaenda kununua sumu. Huo ndio kweli. Mle ndani ni sumu, hakuna chakula chetu pale ndani. Wewe jiulize, maziwa yanasakaje 90 days? Ni swali tu nauliza. 90 days. Ni nini kinakuwa kimehifadhi maziwa yakae 90 days? Ni nini kinahifadhi? Alafu ndio mnapikiwa uji. Samani, uji ambayo imewekewa mpaka expire date. Lini unga ukawa expire sure? Mimi nakupa tu mfano mdogo tu, example ndogo. Kasiagi ya unga wa wimbi, wimbi piwa. Wewe weka pale, weka mwaka mzima. Chukua na wimbi ambao umenunua dukani, weka hapo mwaka mzima. Njoo ukiisha uone difference iko wapi. Wa kawaida uliosiaga utautumia. Huo wa duka utaurusha. Kwa nini? Sababu umekuwa certified na chemical. Kwa nini? Tufe haraka, population increase, decrease. Hiyo ndio mipango ya mpinga Kristo bwana. Mpinga Kristo acheki. Ndio maana supermarket ni nyingi kushinda slices za mikate duniani. Zimezidi supermarket. Hapa Katanga sijui ni ngapi. Kila kukicha zinafunguliwa. Kwa nini? Mnagonjeka. Na mnagonjeka kwa nini? Kwa kukosa maarifa ya kula. Huo ndio kweli. Leo hii watoto wetu wadogo, kuna kitu kimekuja kinaitwa water beats. Sema sijui ndugu zangu. Wengine ni watoto wadogo. Water what?
Weetabix.
Yeah, Weetabix. Eti mnadanganywa na nini na nini na nini? Ati sijui ni maziwa, sijui wanasema na njugu iko ndani, sijui na nini nyingine. Na vitu ambavyo ndani hazifai. Alafu mbaya zaidi mkaletewa yogurt. Na sitaje, siachi nyuma zenye najua. Chenye nafanyia utafiti. Siachi nyuma. Mkaletewa na yogurt. Hasa wanawake na yogurt na watoto. Mngalijua nini kinaunda yogurt, msingethubutu kukunywa. Mngalijua kemikali zenye zinatumika pale. Mngalijua nini kinatumika pale. Wallahi msingeongea. Msingethubutu kuweka kwa mdomo kunywa. Yaani usingethubutu kabisa. Maanake pale ukila tu hivi, unajua kuna amri inasema usiue, si ni kweli? Unajua kuua si lazima uchukue kitu uue. No, hata wewe mwenyewe unaweza ukajua. Utaniambia utajuaje? Through ulaji venye unakula. Alafu wanywaji soda, wacha niwapatie quote. Wanywaji soda, msikize hiyo. Wanywaji soda. Hapo Minister of Hearing done. 168.5.
Anasema Castle on Diets.
No.
Minister of Healing what?
MH
M
MH.
168.5.
160.5.
168.5.
Open.
The use of soda. Acha isomo hapa hivi. Acha mimi nisome ya kwangu niende.
Often.
The use of soda. Wasomee dana. Ama nimeisema vibaya?
MH.
The use of soda. Wanywaji soda sikieni.
Kitabu ni MHH. Ndio nimegundua ni MHH. 168.6 inasema the use of soda.
The use of Wangapi tunakunywa soda hapa jamani?
Soda.
Mimi siku ya mwisho nilikunywa soda. Nilikunywa soda ilikuwa what? Kama sijakosea. 2020 kama sijakosea. 2020, yeah, kama sijakosea. Hiyo ndio siku ya mwisho nilikunywa. Na nilikuwa sana napenda kukunywa Coca-Cola. Ndume moja ikaniambia, hivi unajua hii soda ukiweka kwa gari kwenye bolt, sijui wakati bolt imekataa kufungana, uweke alafu ufanye nini, sijui makanika, sijui mnaweza nisaidia, hiyo bolt inafunguka. Yaani sofa inaosha hizo rust. Soda Coca-Cola. Wewe jiulize ikiingia kwa tumbo inafanya nini? Soma.
The use of soda or baking powder in
Ehe, watu wa mandazi mpo? Haya, mimi nanena ya kwangu. Tuendelee. Ndio hiyo. Tega sikio vizuri. Chunga afya yako.
inasema the use of soda or baking powder in bread making is harmful and unnecessary.
Ehe. Ehe. It is
Harmful and unnecessary.
necessary ama unnecessary?
And
Unnecessary.
Inakubalika ama imekataliwa?
imekataliwa.
Imekataliwa.
Okay. Endelea kidogo.
Soda causes inflammation of the stomach.
Eti
Soda causes inflammation of the stomach.
kidogo niwape maarifa kidogo. Kuna kitu kinaitwa kichwa kinaniuma, si ni kweli? Yaani tu nikupe tu elimu ndogo tu yenye niko nayo. Hakuna kitu kwa hii dunia kinaitwa kichwa kinaniuma, hakuna kabisa. Wala haupo ugonjwa kama huo. Kichwa kikikuuma, chunguza tumbo lako umekula nini. Hiyo ni elimu nimekupea free of charge. Yaani hiyo ni elimu ya free of charge. Kichwa kikikuuma, chunguza umekula nini. Hakuna ugonjwa duniani unaitwa kichwa kinauma, haupo kabisa. Wewe fanya uchunguzi wako, haupo kabisa. Vile venye tunakula, kumbuka chenye tunakula ndio kinajenga nini? Kinajenga akili.
Mwili, akili.
Kinajenga akili. Ukinywa soda wewe niambie unatarajia nini? What are you expecting? Alafu pale kuna sijui kuna nini, kuna zimewekwa sijui ni food color. Kwanza sukari yenye inatengeneza soda ndugu zangu, yaani iko more pure kuliko yenye tunatumia. Sijui ni 10 times pure kuliko yenye tunatumia. Na inawekwa vijiko sijui ni 12. Wewe niambie unakuwa unakula nini? Unakuwa unakunywa nini? Tuendelee na quote.
Inasema soda causes inflammation of the stomach and often poisons the entire system.
Twende. Twende. At awful
Poisons the entire system.
ina maana ukinywa soda unakunywa nini?
Ni sumu.
Unakunywa sumu. Ndio hiyo watoto wetu wakilialia tunaambia chukua afya. Mimi nimeuliza swali sijawahi jibiwa. Si pale imeandikwa afya? Basi kama ni afya ipelekwe wagonjwa wetu kwa hospitalini. Si mtu mwenye hospitalini ana afya kweli? Hana afya, apewe, atoke nje, apate nafuu. Alafu mkadanganya swali kitu kingine inaitwa Milk Maid. Na sitaja siachi kila kitu nyuma. Milk Maid. Alafu hapo mnacholewa apple, si ni kweli? Na sijui kuna pineapple, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Alafu kuna soda Fanta, umecholewa machungwa. Swali ndogo tu, si kuna kabranchi ka Coca-Cola hapa Mlolongo?
Ndio, distribution.
Kako tu hapa hivi. Siku gani umeona tu gari ya machungwa ikiingia hapo ndani? Ni swali tu mimi nauliza. Siku gani umeona tu gari ya pineapple ikiingia huko ndani kuunda masoda? Yaani tu slice tu peke yake. Siku gani umewahi ona? Kama si akili tunachezewa. Unajua wachana hizi vitu mnaona kwa TV ati sijui onja sijui msizimuko sijui nini. Mbaya zaidi mzungu anayeadvertise mwenye anakunywa ni
Mwafrika.
Mwafrika. Akili tulibebwa. Maana sisi tunatoka kufanyiwa testing. Testing, test kwa Mwafrika. Unajua mbona wana test kwa Mwafrika? History na utafiti unaonyesha kuwa Mwafrika, nikiongea Afrika naongea Kenya, wote wote wote, hizo nchi zote mnasikia za Afrika. Mwafrika ana nguvu zaidi kushinda mzungu. Through ulaji vile anakula.
Namshukuru sana President wa Uganda Museveni. Alisema kuleni mihogo bana. Kuleni mihogo. Kuleni mihogo, achana na mikate. Kuleni mihogo. Ako na 75 years. Na alipasua mbarika. Mbona niko na 75 years na bado ninakimbia. Na ukimwona kweli ni kijana. Museveni. Wakati anafanya tizi ukimwangalia, hautasema ah, hii ni barubaru hii. Maanake vile anakula peke yake inaonyeshana kuwa hii ndume kweli imejipanga. Lakini leo hii ketchup, sijui jumuiya, sijui nini, kuku, soda, yaani akili zimeisha kabisa, mpaka sapa zima zimekosa. Alafu nasema mimi nakula vizuri, nakula vizuri.
Vizuri.
Pole sana, unakula uchafu. Huo ndio kweli. Tusome Zaburi. Zaburi 104 verse 14.
Inasema
Nikitafuta quote nyingine hapa, sikizeni. Ehe.
huyameesha majani kwa makundi
Huyamesha majani kwa makundi,
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
eti maboga kwa matumizi ya nini?
Matumizi ya mwanadamu.
Tumepewa nini tutumie?
Maboga,
Maboga. Mwanzo.
ili atoe chakula katika nchi.
Eti atoe chakula katika wapi?
Katika nchi.
Si katika nini? Wanyama. Tutoe chakula katika nchi. Mwanzo 3:18.
Mwanzo 3:18.
Twende.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Twende. Utakula mboga za, yaani kwa lugha rahisi managu, sagaa, kunde, chicha na hizo zingine.
Mboga za kondeni.
Hizo ndio vitu ambavyo tumepewa tule. Hatujapewa tuende kushughulika tusije ukamshike ng'ombe a. Sisi chenye tumepewa tule nini? Plant based. Na ukila tu mimi nakuhakikishia, mimi niko hapa, mimi naongea, mimi ni shahidi. Maanake tangia tu nianze kufanya reform mwili wangu ni shahidi. Mimi kwa mwaka nilikuwa nagonjeka ugonjwa wa homa mara ngapi?
Mara tatu.
Na si homa hivi hivi ya kifua. Na nikigonjeka hiyo naweza chukua miezi kama mitatu ama miwili nipone. Wewe niambie, huu mwaka ulikuwa unaisha aje? Hesabu ni mwaka mara ngapi? Mara tatu. Na nikigonjeka naweza gonjeka kama miezi miwili hivi au miwili na ndio nipone. Ina maana mwaka mzima nilikuwa naishi na nini? Nilikuwa naishi na magonjwa. Na sikuwa na kiana, sikuwa na mazaa. Nikipata kila kitu ni kurarua. Kila kitu ni kurarua. Soma Isaya 66 mstari wa 17. Ole ndio hao watu wengine.
Isaya 66 mstari wa 17 inasema hivi: watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe,
Twende. Ehe. Twende. Twende. Mwanzo nyama ya nini?
nyama ya nguruwe,
Leo hii ndio imeitwa kitimoto. Juzi BBC wametoa utafiti na walilenga Kenya. Wameambiwa Wakenya wanatahadharishwa kula vyakula vya supermarket, vya maduka makuu, yani supermarket. Maana ukiangalia vile tu zinawekwa syringe hizo kuku vile zinadungwa. Yaani hiyo ni unyama. Bado umemchinja haujatosheka, unaenda kumfanyia ikiwa mzogo tena unaenda kumfanyia unyama zaidi ya unyama. Mkiangalia tu hizo cream hivi vile dawa zinawekwa kwa muscles za kuku. Mimi sijui mtaongea nini. Yaani mimi wanahurumia. Ehe, tuendelee.
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya.
Wakila nyama ya nguruwe machukizo, panya. Soma hiyo quote. Wacha itoshe tu hapo, soma hiyo quote. Naenda kumaliza.
MHH 169.2.
Sikiza vitu hapo. Twende.
Far too much sugar.
Far
Too much sugar.
biscuits, keki na kadhalika. Hizo nikiongea, naongea na mimi naongea kikiongezwa ni watoto, mimi naangalia. Siangalie mtu mzima. Wewe shauri yako. Care mtoto wako. Tuendelee.
Is ordinarily used in food.
Is ordinary using Twende.
Food.
Ndio maana nimekwambia tu hivi.
Cakes,
Ukiingia supermarket, ndugu yangu, dada yangu, nunua tissue, ondoka nenda. Hiyo ndio shughuli itakupeleka supermarket. Lakini hatujui kuhusu vyakula. Pole sana. Tuendelee.
cakes, sweets,
Cakes kidogo, happy birthday.
birthday,
Hatari sana. Tuendelee.
jams,
Jams tupake mkate.
Mkate.
Tupake mkate ndio uwe mtamu tule. Tuendelee.
Are active causes of indigestion.
In Nduma unakula sasa, unakaa baada ya siku ngapi ndio unaenda wapi?
Indigestion.
Ndio unatembea Ikulu. Na uko comfortable kabisa. Yaani unakula unakaa kama siku 2 siku 3 ndio unatembea Ikulu. Eti wacha niende kumwona rais. Siku ngapi? Na unacheka kabisa unasema mimi niko comfortable. Yaani ni magonjwa tu umejeza kwa mwili. Tusome Ezekieli 49 mstari wa 12.
Ezekieli 49.
Mstari wa 12.
49:12 Ezekiel.
Halafu kuna quote moja nimesahau. Do you eat meat? Wacha nitafute. Do you eat fresh? Wacha nitafute. 47:12. Hiyo do you eat ndio namalizia.
47:12
Yeah.
inasema, na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu,
Twende. Na karibu na mto, Twende. Upande huu na upande, Twende.
upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka.
Twende. Mti wa
Mti wa chakula ambao wa chakula
mti wa mti wa chakula ambaye
utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Kumbe huo mti uko na matunda. Ufunuo 22:2.
Inasema, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12,
Twende. Katikati ya njia kuu yake, Twende. Ulikuwa kwa mti wa uzima uzao matunda matunda aina kumi na ngapi?
aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Matunda ni hayo, na ule matunda ambayo yanastahili, si yenye hayana mbegu. Utakuwa haraka kama matunda. Sikia hiyo quote. Kwanza hebu soma pale juu. Do you?
Hii inaitwa pamphlet, Do you eat flesh?
Ehe. Do you eat fresh? Kwa lugha rahisi unakula nyama? Ehe, soma hapo hivyo, sikia madhara.
Hii ni PH 026 page 1.3. Meat eating should not come into the prescriptions from any physician from among those who understand these things.
Meat eating Ehe.
Disease in cattle is making meat eating a dangerous matter.
Kidogo. Tumeambiwa disease kumbe chenye kimeambiwa tusile nyama ni kwa sababu ya nini?
In cattle. Ugonjwa wa mifugo.
Sababu ya magonjwa. Mimi ningehitimisha kwa kuambia hivi. Kama haujali afya yako, hautaki kwenda mbinguni, hautaki kufika hapa. Huo ni kweli. Hapa ndio mwenyewe ung'ang'ane. Maana tumeambiwa tuvae silaha zote za nini? Za imani. Si ni kweli?
Ndio.
Ndio tukimbishane na nani? Tukimbishane na shetani. Huwezi kimbishana na shetani ndugu yangu huku umeshika soda. Hiyo tusidanganyane hiyo. Utafika pale mbele unaulizwa Kutoka 20 mstari wa 8 unasema namna gani? Unaanza sijui kujikuna. Sababu umekunywa soda imeenda. Kidogo unafika sijui vita unasema, "Eh, hey, na nimeacha nyama kwa sufuria na si bibi atakula yote." Yaani hauwezi wezana na vita kama haujafanya what we call health reform. Hata wana matengenezo walifanya health reform. Ndio hiyo. Wasingefanya health reform hizi vitu hazingetufikia. Kwanza hiyo ya Ministry of Healing MHH, hiyo ukisoma tu hiyo topic yote ni topic what hiyo? Ni chapter 23. Hiyo mwenye uko nayo kwa simu nenda tu usome tu yote. Utaona maajabu ambayo yako hapo hivyo. Na nahitimisha nikisema hivi. Mtu hachangi kitu mara moja. You just step by step unaacha. Ni step by. Hata mimi kuacha nyama iko kazi rahisi. Kila wiki kwangu nilikuwa nakula nyama mara ngapi kwa siku? Oh, I'm sorry, kwa wiki mara tatu. Alafu kuna nyama nilikuwa napenda ilikuwa inaitwa matumbo. Hey. Vile nilikuja kupatana tu na kina Frank. Wakasoma Ezekieli 24. Kile kipande kilicho na kipande kilicho chema.
Chema.
Nikasema hapa kimeumana.
Shoulder and what?
James na matumbo na maini tulikuwa tunaendana. Kuna duka ilikuwa inatoa matumbo kichinjio ya mbuzi na niletea mpaka kazini, nalipa na nenda. Yaani ilikuwa tu ni kitu kilikuwa tu, yani it was a normal to me. Na kuna butchery walikuwa wananiona mara tatu kwa wiki.
Naenda nachukua nyama so mbili, 150 ya mbuzi. Kama kuna kambuzi nasema nikatie ng'ombe. Nakatiwa ng'ombe, naenda zangu. Lakini sikuwa nimeujua ukweli. Sikuwa nimeujua ukweli. Vile nilijua ukweli, nilifanya vile nilifanya reforming tu hivi na bado naendelea kufanya. Nina imani hapo nitafika.
Amen. Amina.
Na wewe pia ungana nasi katika hii safari. Kwamba na matengenezo si mchezo. Kwanza kumbuka utachukiwa. Mimi vile nilipiga simu mamangu nyumbani nikamwambia, jamani, unajua mimi ni hivi na hivi. Hey, mama alisema lakini kuna vitu Mungu aliumba. Nikamwambia a ni kwa sababu ya hii na hii na hii, full stop. Nikija nitakuelezea mwisho wa kunukuu. Tupige magoti tuombe.